Ngoro-inĩ yake rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ. Ũguo no ũthiĩ na mbere ũkĩaranagĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0792862856. Ĩyo nĩ namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ, 0792862856. Ũtũmenyithie ũratwamũkĩra na njĩra ĩhana atĩa na ũratwamũkĩra ũrĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya, na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩgocaga Ngai tũkĩrĩ hamwe nawe. Na ningĩ no ũgĩtũbuate mwena wa online, Facebook 97.1 Central FM page, hau ũguo nĩ ũgũkorwo ũgĩtuona live, na nginyagia page ya ndungata ya Ngai Bishop Anderson Mwiti, hau ũguo nĩ ũgũkorwo ũgĩtwamũkĩra live on air thĩinĩ wa gĩthima kĩa mwĩhoko. Ndungata ya Ngai Bishop, ambadi yako.
Mimi niko mzima kabisa, nashukuru Mungu na ninayo sababu ya kumsifu Mungu asubuhi ya leo.
Aha. Aha. Amen.
We thank God for the week. Good to see you.
Amen. Ah.
Naona pia Mungu amekuweka vyema.
Mungu amekuwa mwaminifu, nashukuru.
Amen.
Yes.
We thank God.
Amen. Jamii yako iko salama?
Watu wako wazima kabisa kwangu.
Aha.
Tunashukuru Mungu, the family is doing well, the church is doing well.
Yes. Amen.
We are moving on by the grace of God.
Amen.
Amen.
Glory to God. Karibu sana huku kwa Central FM.
Amen. Asante.
Mara ingine tumekungoja sana na pia tunatamani sana kusikia neno la wakati.
Yes.
Yes. Karibu salimie msikilizaji alafu tuingize moja kwa moja kwa neno.
Amen.
Amen.
Basi nashukuru Mungu sana my sister Tabi kwa sababu ya kuandaa madhabahu haya ili tuweze kuja kushiriki neno la Mungu pamoja na wewe msikilizaji wetu ambao unatusikia katika kipindi hiki kutoka saa 12 asubuhi mpaka saa 4 kila Jumapili, ndio ibada yetu katika mitambo ya Central FM.
Yes.
Nashukuru kwa sababu yako mahali pote ulipo katika kaunti yetu, nje ya kaunti, ndani ya nchi na nje ya nchi ya Kenya, wherever you are. We thank God really for you, na naomba ya kwamba uzidi kuwa pamoja nasi katika hili sali moja la kushiriki neno la Bwana, and then we shall move on to the next hour in Jesus name. Kwa hivyo ningelitaka tuombe kama vile Sister Tabi amesema, unaweza kutufuata kwa mitandao ambayo iko 97.1 Central FM, pia katika mtandao wangu wa Facebook, that is Anderson Mwiti, na pia baadaye unaweza kuchukua ujumbe hizi kwa YouTube katika page yetu, subscribe pale kwa page ya Rev Anderson Mwiti, utakuta ujumbe zote pale, na pia Mungu atakubariki. Na pia baadaye kama uko karibu na Nanyuki ama uko mbali na ungelitaka kushiriki nasi, pia nakukaribisha kanisani. Baada ya ibada hii we are going to church. Saa 3:30 tunaanza ibada pale Likie. Tuko pale Likie opposite police station. Utaona barabara inaingia hapo 300 meters, utakuwa kanisani na tutabarikiwa pamoja katika jina la Bwana. Hivyo basi nashukuru Mungu kwa sababu ya miujiza ile imezidi kutendeka wiki hii. Watu wamekuwa wakinipigia simu kwa mambo makubwa ambayo Mungu amezidi kutenda. Tuko katika mwezi wa kumheshimu Mungu, katika mwezi ambao ni wa kushukuru, wa kusifu, wa kuimbia Bwana, wa kumwabudu Bwana. Hatutaishi siku zote tukimwambia Bwana yale hatuna. Tunataka mwezi huu tumsifu Mungu na tumwambie Bwana asante. Ndio maana napenda wimbo ambao Sister Tabi amecheza kwa moyo wangu wote, ya kwamba kutoka asubuhi mpaka jioni ni wimbo tunaimba kanisani kwa shangwe kuu, kwa sababu kutoka mwanzo hadi jioni jina la Mungu linafaa kutukuzwa. And that is what I want to speak about today. Nataka tunene juu ya kumtolea Mungu dhabihu ya sifa. Last Sunday tuliongea juu ya kutoa dhabihu ya shukurani, na leo nataka tuingie katika kutoa dhabihu ya sifa mbele zake Mungu. Hivyo nataka niombe pamoja na wewe as we get into the word of God kabla haujaenda kanisani, ili kwamba unapoenda kanisani uende umtolee Mungu dhabihu nzuri, dhabihu inayokubalika, dhabihu ya sifa mbele zake Mungu wa mbinguni. Hii ni mwezi wa kumheshimu Mungu and we thank God for that. Hebu na tuombe katika jina la Yesu. Nakushukuru Mungu kwa sababu ya wema wako na fadhili zako asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu mwenye enzi, wewe ni mtakatifu, wewe ni kimbilio na tumaini na msaada wetu. Tumeuona mkono wako Jehova umbali huu, tumeshuhudia fadhili zako umbali huu, tumeshuhudia rehema zako umbali huu. Na mwezi huu wa 10 Bwana, we just want to come to you and say thank you, to praise you, to honor you with our sacrifices, Lord. Tukisema hakika wewe ni Mungu juu ya miungu, wewe ni mwaminifu, wewe ni kimbilio na tumaini la maisha yetu Bwana. Asante kwa sababu ya nafasi nyingine nzuri umetupatia ili tupate kuonana katika mitambo hii ya Central FM Na kushukuru kwa sababu ya wasikilizaji wetu mahali pote walipo katika nchi hii na nje ya nchi hii, katika kaunti na nje ya kaunti yetu. Bwana, we thank you. Ni kukushukuru Bwana kwa sababu ya mitambo hii ya Central FM, umezidi kutuneemesha Bwana, ili Bwana tukaweze kufikia watu wengi, na kushukuru kwa sababu ya wakurugenzi na viongozi na watenda kazi wote katika mitambo hii ya Central FM. We thank you, Lord, for this noble idea ambayo Bwana ulituletea Laikipia, and we want to give you glory for it, na tunaomba ya kwamba Bwana ukazidi kubariki mitambo hii. Taifa letu la Kenya Bwana, tumesema ni taifa limebarikiwa na shetani hatawahi kuwa na nafasi katika nchi hii in the name of Jesus Christ. Tumenena baraka juu ya uongozi wa taifa letu, juu ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta rais wetu, pamoja na makamu wake na wote Mungu ambao wanaongoza pamoja na wao. Tunaombea neema yako Bwana ikawe juu yao, ili taifa letu Bwana likawe la kufanikiwa siku zote in the name of Jesus Christ. Tumenena ya kwamba kuna uponyaji katika taifa letu. Tumekataa ripoti ambazo Bwana zinanena kinyume na mapenzi yako, na tunasema ya kwamba Kenya is healed in the name of Jesus Christ. Tumekataa maovu, tumekataa magonjwa, tumekataa yote ambayo inatoka kuzimu, na tunasema Kenya is coming back in the name of Jesus. We are resuming to our businesses in the name of Jesus. Wewe ni Mungu ambaye unaweza kutenda mambo yote katika lisali moja, katika dakika moja Bwana, na uponyaji ukapatikana nchi yetu. We thank you and we honor you. Father, we give you all the glory and we honor you. Tunapoketi Bwana na kusikiza neno lako Bwana, na msikilizaji wangu mahali pote alipo, naomba neema yako Bwana na ushindi wako Bwana ukawe juu ya kila mmoja wetu, tukazidi kuona amani katika kaunti yetu na kaunti zote ambazo watu wanatusikia wakiwa. Neno lako Bwana likalete nuru katika maisha yetu, na sifa na utukufu zikurudie katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen. Basi msikilizaji wangu, ningelitaka tuingie katika neno moja kwa moja. Nilisema last Sunday ya kwamba huu ni mwezi ambao nataka tumheshimu Mungu, tumshukuru Mungu. Let us give our sacrifices unto God. Na mara nyingi tunapozungumza juu ya dhabihu, at times tunataka ama mara nyingi watu hufikiria tu ya kwamba the sacrifice you can give to God ni sacrifice ya pesa, ni sacrifice ya mali. But I want you to know that there are different sacrifices ambazo Mungu angelitaka tumpatie, maana mwanadamu hukutana na Mungu kwa madhabahu. This is very important for us to understand. The meeting point between God and the human is on the altar. Na madhabahu ni kumaanisha ya kwamba chochote ambacho tunapompatia Bwana lazima kiwe ni dhabihu tunamtolea. That's why the Bible says that even our bodies, kama mambo tunayoyafanya na mwili hii itakubalika, lazima basi miili yetu iwe ni dhabihu. Everything we give to God must be a sacrifice. Na sacrifice ni kumaanisha ya kwamba imekugharimu kitu. Dhabihu ni kitu ambacho kimekugharimu. Dhabihu ni kitu ambacho you have gone an extra mile to offer. Sacrifices are not just ordinary offerings. We are talking about sacrifice. Na ndio maana maandiko inasema ya kwamba in Hebrews chapter 13 verse 15, last Sunday tulizungumza juu ya dhabihu ya shukrani, na leo nataka tuzungumze juu ya dhabihu ya sifa. Juu ya dhabihu ya sifa, the sacrifice of praise. That's what I want us to speak about this morning. And I want you to turn to Hebrews chapter number 13 and verse number 15. The Bible says, therefore, by him, that is by Jesus, who has saved us and delivered us, by him let us continually offer the sacrifice of praise to God. That is the fruit of our lips, giving thanks to his name. I read once again. Therefore, by him let us continually, sio mara moja, sio asubuhi moja, but continually offer the sacrifice of praise to God. That is the fruit of our lips, giving thanks to his name. That's why I love the song that we just played in the studio, ya kwamba kutoka jua linapochomoza hadi linapotua, jina la Mungu wetu linakusifiwa kwa sababu matendo yake ni makuu. Na mwimbaji yule akaimba akasema ya kwamba hata asubuhi na mapema ndege urauka asubuhi kutoa dhabihu zao za sifa mbele zake Mungu. And that's why I came to speak to somebody this morning, ya Kwamba kama ndege hutoa dhabihu za sifa mbele zake Mungu, kama ndege ambao hawana akili tulio naye huamka asubuhi mapema kumtolea Mungu sifa na kumwambia Mungu asante kwa sababu tumeamka asubuhi. We are the people of God. Sisi ndio tunastahili kutoa dhabihu zaidi. Isaiah 43 na mstari wa 21, God says, these people have I made for myself, they shall offer my praise. Watu hawa nimejiumbia mimi mwenyewe. I have created these people for myself that they shall offer praise to my name. My brother, my sister, wherever you are, kama kuna kitu kimoja Mungu alikuumba ufanye ni kwamba upate kumsifu. Mungu alituumba ili kwamba tuweze kumuinua. In fact, tunaposoma maandiko tunagundua ya kwamba wakati shetani alikuwa mbinguni, hakuwa anaitwa shetani. He was an angel, he was an archangel offering worship in heaven. Lakini wakati alitaka kujiinua and God threw him out of heaven. We were created so that we can offer praise unto God. And that is why I want to come to you this morning, my brother, my sister, ni kuambia ya kwamba Mungu amekuumba ili kwamba upate kumtolea sadaka ya sifa. Sisemi upate kumwimbia nyimbo, sisemi tu upate kuimba wimbo moja mbili. I'm saying ya kwamba nyimbo ambazo utamwimbia Mungu leo kama zitakubalika, ni lazima iwe ni sacrifice, yaani lazima uende hatua tofauti. Kama ni kuimba, uimbe ukijua ya kwamba ni sifa, ni dhabihu unamtolea Mungu. Every church where you are going today, msikilizaji wangu mahali ulipo, I am praying that wherever you are going today, there shall be the fire on the altar, the fire of praise, right in Laikipia, in Nairobi, in Tanzania, and wherever you are listening us from, I am believing God that today there shall be a fire on the altar. That is as we offer. Hakuna dhabihu bila moto. Dhabihu huteketezwa, dhabihu huchomwa. Maandiko inasema ya kwamba Ibrahimu alipoenda kutolea Mungu dhabihu, he used to sacrifice and there could be fire. Wherever there is a sacrifice, there is fire. That is why I am believing God ya kwamba nyimbo tunazoimba kwa leo katika madhabahu za Bwana, wherever you are listening to me from, wherever you are going to church, let there be the fire of praise. Let there be fire as we offer the sacrifice of praise unto God. Na maandiko inasema ya kwamba as long as we are breath, katika Zaburi ya 150, Psalms 150, the Bible says, hallelujah, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifu katika anga la uwezo wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake, msifuni kwa mavuno, kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinumbi, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na firimbi, msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Kila kiumbe, kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya! Kila mwenye pumzi, hii ni agizo tunapewa. Yeyote aliye na pumzi, si kusema yeyote aliyeamka akiwa na pesa, si kusema aliyeamka akiwa amelipwa mshahara, si kusema aliyeamka akiwa amekula vizuri akalala vizuri usiku, sisemi yule ambaye hajakuwa na shida yoyote, sijasema yule ambaye hajapitia mambo mazito. Maandiko inasema na kila mwenye pumzi na amsifu Mungu, haijalishi uko katika hali gani, as long as you are breath, praise ye the name of the Lord. Maandiko inasema kama Mungu ni Baba, basi anastahili kupewa sifa. Ndio maana anauliza katika kitabu cha Habakuku, akasema ya kwamba Habakuku anasema katika kitabu cha Habakuku sura ya 3 na mstari wa 17, Habakuku anasema maana mtini hautachanua maua, wala mzabibu hamtakuwa na matunda. Taabu ya mizeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe.
Lakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Yehova aliye Bwana ni Mungu wangu, ni nguvu zangu. Yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, na ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Habakuk anasema, I am not praising God because there is flock in the pen. I am not praising God because I see grapes in the trees. I am not praising God because of what I see. Ninamsifu Bwana wangu kwa sababu ninajua ya kwamba he shall strengthen my feet. Yeye unikweza juu ya milima, yeye unipandisha juu ya milima iliyoinuliwa. I want you this morning to rise up and praise God. It doesn't matter what you are going through. I want you to rise this morning up and say, I will rise and praise the Lord. Watu huenda wamekuchukia, huenda umepitia hali ngumu, but I want you to praise God this morning. I'm just about to give you 5 reasons why you must praise God. Kwa nini lazima msifu Mungu? Unaweza kuwa haujalipwa mshahara, but I want to show you 5 reasons why, whether you are paid or you are not paid, whether you have money, you don't have money, whether you have taken breakfast or not, why you must praise God. That is why I came here this morning. Mungu amenituma niseme nawe that you must praise the Lord. Lazima msifu Mungu. Malaki sura ya kwanza na mstari wa 6. Malaki sura ya kwanza mstari wa 6, Mungu anasema hivi, a son honors his father and a servant his master. If I am the father, if I am the father, where is my honor? And if I am the master, where is my reverence? Says the Lord of hosts. To you priests who despise my name, you say, in what way have you despised me? Mstari wa 7 inasema, you offer defiled food on my altar, but you say, in what way have we defiled you? By saying, the table of the Lord is contemptible. Malachi anasema ya kwamba kama Mungu ni baba, heshima yake iko wapi? Kama kweli Mungu ni Mungu, basi hofu yake iko wapi? Anasema ya kwamba tunamdharau Mungu kwa jinsi ambavyo tunapeana dhabihu zetu. Nimesema tena, dhabihu mbele za Mungu si kwa pesa tu, si kwa mali tu. That is for another day, tutaizungumzia hiyo siku ingine. But today I want to tell you, the way you offer praise unto God, you must give it as a sacrifice. Maana maandiko inasema, let us give to God the sacrifice of praise. Kama sio dhabihu haitapokelewa. Kama sio dhabihu haipokelewi mbele zake Mungu. And I want us to honor God this morning. By the way, we shall praise him. I want you to know ya kwamba kitabu cha Zaburi ambacho as the longest chapters in the Bible kimesisitiza juu ya sifa. David is a praiser. David is a man who is a praiser no matter where he is. Zaburi nyingi ameziandika akiwa mafichoni, anatoroka Saul, anaenda kujificha, but yet he and a reason to praise God. That's why I'm coming to you this morning to tell you, you have a reason to praise God. You have a reason to exalt his name. Una sababu ya kusema leo, sitalala kwa nyumba, I am going to praise my God. Nataka ujue ya kwamba sifa ni kitu cha muhimu sana. Ndiposa Yesu alipoanza kushuka Jerusalem, maandiko inasema watu walianza kuimba, watu wakaanza kushangilia. Farisayo na Masadukayo wakasema hapana, Yesu ambia hawa watu wanyamaze. Yesu alipaza sauti akawaambia, I want to tell you the truth, verily, verily I say unto you, hata watu hawa wakinyamaza, mawe itaimba. That is why I'm saying we cannot separate praise from anything that we are doing unto God. Yesu akawaambia, wakinyamaza, Mungu atainua mawe na mawe itamsifu Jehova, kwa sababu sifa haziwezi ondolewa mbele zake Bwana. Tunaweza kufanya mambo mengi, lakini pasipokuwa na sifa. In fact, maandiko inasema kwa Zaburi 22 mstari wa 3 ya kwamba God dwells in the praises of his people. Mungu hukaa mahali pana sifa. Mungu hakai tu mahali pana maombi. Unaweza kuomba, unaweza kulia, unaweza fanya mambo mengi, unaweza hata toa vitu zako. God dwells in the praises of his people.
Mahali Mungu hukaa ni mahali ambapo watu wanamsifu Mungu. I like telling people, katika Biblia nzima nimeisoma, wamama wengine wote waliokuwa tasa, Mungu aliwapatia watoto walipoomba. Yaani miujiza iliyokuwa kwa Biblia ni miujiza ya wamama waliotasa wakipata watoto. Lakini kuna mama mmoja ambaye maisha yake yalienda opposite. Jina lake ni Michal, ambaye alikuwa ni bibi yake Daudi. Maandiko inasema wakati Daudi anaingia Jerusalem, analeta sanduku la agano, sanduku la Bwana Jerusalem. Bibi yake ambaye ni Michal aliangalia akiwa juu ya ngorofa, akauliza, wewe kiongozi namna gani umetoa mavazi yako uimbe mbele ya wasichana hawa? Yaani umeweka heshima zote chini, udharauliwe mbele ya watu hawa. Maandiko inasema Daudi aliinua macho yake akamwambia Michal bibi yake, sikiliza nikuambie ya kwamba sio mbele ya baba yako Saul naimba, sio mbele ya hii inakaa kama kutoheshimu the father-in-law. But David is saying, I have one who is greater than my father-in-law. I have one to praise who is greater than the king of Israel. Akamwambia Michal, sio mbele za baba yako Saul ambayo mimi ninasifu, wala sio mbele zako mimi ninasifu. Ninasifu Mungu ambaye ametoa baba yako kwa kiti akanipandisha mimi niwe mfalme. I want you to know, my listener, as you praise God this morning, your promotion is coming. Praisers are promoted people. Praisers are promotable. Mungu anasema ya kwamba when you praise me, I will honor you. To him who honors me, I will honor him. As you praise him this morning, I prophesy that your promotion is coming in the mighty name of Jesus Christ. Daudi akamwambia bibi yake, I want you to understand, sio mbele ya baba yako wala sio mbele ya mtu yeyote. I am praising God ambaye amenideliver, amenitoa kwa mikono ya baba yako, amenitoa kwa mikono ya maadui zangu. I will praise him. And I want to, my listener, wherever you are, to say with me today, I will praise my God. It doesn't matter what I'm going through. My God is able to deliver me. I will praise him. I will exalt his name. Na maandiko inasema Daudi akamwambia Michal, hawa wasichana ambao unasema watanidharau, kutoka leo utaanza kuona wakiniheshimu. I want you to understand ya kwamba kuimba sifa sio kuzishusha. Mara nyingi tumeacha sifa ziimbwe na watoto. In fact, Mungu alisema, from the mouth of the babes I have ordained praise. Mara nyingi tumeachia watoto wadogo, mara nyingi tumeacha hii kazi iwe ni ya vijana. Tunasema kazi ya kuimba, kazi ya kusifu, kazi ya kurukaruka, hii ni kazi ya utoto, ni kazi ya vijana. I want you to know, my listener, Daudi alikuwa mfalme, king of Israel, mtu ambaye anatawala taifa nzima, lakini aliimba mpaka akadharauliwa na mke wake mwenyewe. That is why I like telling people in the church, kama haujaimba mpaka watu waone kama hauko sawa, bado haujatoa sifa mbele zake Bwana. You have not yet sacrificed before God. Every sacrifice will confuse some people somewhere. Every sacrifice we give. Ndio maana hata Musa anaambia Farao, we cannot give our sacrifices here. Wamisri watachanganyikiwa, Wamisri hawatatuelewa. I pray that today you shall offer a sacrifice of praise unto God that will make the heavens look upon you. Maandiko inasema when David was praising before God, maadui zake walikuwa wanatawanyishwa. He was winning battles in Jesus' name. And that is why you can say in Psalm 119 and verse number 164, Daudi akasema ya kwamba 7 times I will praise my God. Every day 7 times I will praise my God. Mimi sijui unamsifu Mungu mara ngapi. Wengine tangu Sunday, today you have another opportunity. Daudi anasema mara 7 kila siku mimi nitamsifu Mungu wangu. And I want you to rise up this morning and receive the spirit of praise. I have seen praise at work. Nimeona tukisifu Mungu matendo makubwa inatendeka. I have seen praise at work and I am saying to you today, kile ambacho Mungu alinituma nikuulize ya kwamba kama yeye ni Mungu, heshima zake ziko wapi? Kama kweli yeye ni Jehova, heshima zake ziko wapi? Today I make up my mind. I will show God that He is God. By the way, I'm gonna praise him in the name of Jesus. I want to briefly take you through five reasons kwa haraka. We shall pick from there next Sunday as our time allows. But I want to take you through five reasons or three or where we shall reach why we must praise God. Number one, Zaburi ya 100 na mstari wa 4 inasema, "Let us enter his gates with thanksgiving." That's where we were last Sunday. Alafu inasema the next sentence, "And his courts with praise." Maskani mwa Bwana, mahali pasiri pa Mungu, mahali ambapo Mungu hukaa. We don't enter there by complaining. We don't reach God by telling him, "God, angalia watu wanataka kunimaliza." We enter the presence of God with the shout of praise, with the shout of praise. And I want to tell you, you cannot enter the presence of God and come out the same way as you entered. I want you to believe God as you go to church this morning, as you praise God, you are entering into the courts of God. Unapoingia maskana, unapoingia kwenye makao ya mfalme, hauwezi ondoka mikono mitupu. I am made up my mind that I'm not going to God and I come out the same. We enter his courts with praise. We approach God with praise. We don't approach God by telling him our prayers. We approach God first by praising him. Mwambie Bwana jinsi alivyo mkuu. Mwambie Bwana matendo yake yalivyo makuu. Praise him, exalt him. Mwambie Bwana kama si yeye haungelikuwa jinsi ulivyo. Praise him, enter his courts. Unapofika pale utaanza kumwambia mahitaji yako. Don't talk to God when you're outside the courts. Usizungumzie Mungu ukiwa nje ya maskani yake. First of all, enter the courts of God. Enter into his courts. Ndio maana tuna watu wengi, na upenda kuambia watu kanisani, tuna watu wengi hata leo najua wanakuja kanisani, but we may not have everybody touching God. Huenda tusiwe na kila mtu akimfikia Mungu, kwa sababu kuingia kwa Mungu, kufikia Mungu sio kuingia kwa malango ya kanisa. Kufikia Mungu sio kuingia kwenye lango la kanisa. Watu wengi wanatoka nyumbani zao leo na wanasema, "Oh, I'm going to meet God kwa sababu naenda kanisani Redeemed, oh, sababu naenda kanisani mahali fulani, I'm going to meet God." Let me tell you, you can come to church and you do not meet God, kwa sababu malango ya Mungu huingiwa kwa sifa, kwa dhabihu tunazotoa za sifa. Kabla hatujatoa sadaka za pesa, kuna dhabihu za sifa. There is a sacrifice of praise that will enter us into the presence of God. Number two, we praise God because of his position. Una sababu ya kumsifu Mungu because of his position as the Almighty God. This is a position that is not debatable. Mungu hakupigiwa kura awe Mungu. Mungu hawezi kuondolewa na mtu. His position is undisputable. His position is from everlasting to everlasting. Yeye ni Mungu, na huwa napenda kuambia watu, it is good that God is God, kwa sababu kama Mungu hangekuwa Mungu, wengine wetu hawangelikuwa hai. Kama wewe ungelipewa kuwa Mungu dakika moja, what could you do? Ungeliambiwa wewe ni Mungu akupatie nguvu zake zote kwa lisali moja. I can guarantee you, kuna watu wananisikia leo, wangelipewa dakika 5 za kuwa Mungu, kuna watu hawangekuwa hai, kuna watu wangenyimwa hewa, kuna watu wangenyongwa. But we thank God because of his position. He is God. Yeye ni Mungu. Yeye hakuitwa Mungu na mwanadamu. He is God because he is God. His position is permanent. His position is from everlasting to everlasting. We praise him because he is God. Hata wewe unanisikia leo, najua kuna mambo umeyafanya. Kama wanadamu wangelijua, pengine hata hiyo mboma ungekaa. Kama wanadamu wangelijua, hata hiyo kazi pengine ungelikuwa umefutwa. Lakini si Mungu alikuficha, si Mungu alikuhurumia, si Mungu alizuia, si ugonjwa uligonjeka nao ungelikuua, na leo uko hai kwa sababu yeye ni Mungu. We must praise him because of his position as God.
That's why the Bible says he is to be praised more than all the other gods in First Chronicles chapter 16 and verse number 25. All the other gods are just by the works of men. We sing that song in the church. All the other gods are just by the works of men. This is First Chronicles 16:25. But God is God. All the rest are the works of men. And I want you to know that God is worthy to be praised. Psalms 18 and verse number 3. He is worthy of our praises. He is God. He is King. Yesu alipokuja duniani, I like saying this, Yesu alipokuja duniani, he was not coming to introduce a religion. He was not coming to enter us into a religion. He came to introduce a kingdom. Akaambia wanafunzi wake, go and preach that the kingdom of God is here. Hata watu walipomwambia ya kwamba unakemea mapepo na nguvu za Zerubabu, aliwaambia, if I cast out demons by the finger of God, then the kingdom of God has come. I want you to know, my listener, Jesus was not bringing us a religion. He was bringing us a kingdom. We are citizens of the kingdom where God is king. We are princes of a kingdom where God is king. We praise our master. We praise our king. We exalt our king. Ndio maana dunia haiwezi kumsifu. Watu walioko dunia hawezi kumsifu. We praise him by the power of the Holy Spirit, and that's what we are sharing in church. The power of the Holy Spirit. Hawezi kumsifu Mungu without the revelation, without knowing who God is. That revelation is given by the power, by the anointing of the Holy Spirit upon your life. We praise him because he is king. He is king. Alituletea ufalme, tukaingia katika ufalme. Kila kiongozi na kila mfalme usifiwa. Wafalme huimbiwa nyimbo, wafalme watu hucheza na kuruka mbele ya wafalme because they know in the presence of a king I am getting something here. I want to tell you, my listener, God is a king. God is a king. We are in that kingdom. We are citizens in that kingdom. We are princes in that kingdom. We are ambassadors of that kingdom. That's why we must praise him. We must exalt him. Dunia huenda isituelewe. Ndio maana kuna watu ambao hata wakati tumeona mara nyingi kama ibada tunaona kama saa zimeenda makanisa, what do we say? Ya kwamba tuimbe nyimbo moja tu, tuimbe wimbo moja tu ili kwamba tusichelewe. Let me tell you, we can preach to people, naweza kuhubiria watu, but if there is no praise in your heart, if you are not connected to God, if there is nothing that can enter you. God is a king. We need to praise him because he is king. Number three, we need to praise him because of what he does. Matendo ya Mungu yanatosha ili kwamba sisi tuweze kumsifu Mungu. Tunapoangalia yale Mungu anafanya, tunapoangalia milima na mabonde, tunapoangalia bahari, inatosha tumsifu Mungu. Inatosha kama tutaona. Daudi anasema in Psalms 139, I will praise my God. Why? I am fearfully and wonderfully made, and this I know very well. Unapoangalia jinsi Mungu alikuumba, ya kwamba akaweka viungo zote sawa, akakufanya jinsi ulivyo, you need to praise God. Unapoangalia Daudi anasema in Psalm 103, bless the Lord, O my soul, and all that is within me, praise his holy name. Maana ameniokoa, Bwana ameniponya, I will praise him. You have a reason to praise him. Unapotazama matendo makubwa aliyoyatenda kwa wengine, kama ni Mungu tunayemuimbia leo, aligawanya bahari ya Shamu mpaka Musa akatunga wimbo akaimba, Miriam akaimba wimbo. I want to tell you, we are serving the same God ambaye aligawanya bahari ya Shamu, ambaye aligawanya Jordan, ambaye hufanya milima iondoke, ambaye aliangusha Goliath. We are serving the same God. You can praise him in advance as you wait for your miracle. I feel to repeat this to somebody. Kuna kitu ambacho unangojea kutoka kwa Mungu. Praise him in advance. Begin to exalt his name. Praise him in advance. Siku ya leo msifu Bwana ni kana kwamba you are the richest of all people on earth. Praise God as if everything belongs unto you. Praise him in the sanctuary. Praise him with the tambourine. Praise him with everything. Msifu Mungu na vyovyote ulivyo navyo. Praise him.
because of what he does. Number four, we praise God because of he is able. At our praises, he delivers us. Praises is a power of deliverance. We have seen people delivered as we praise God. We have seen demons come out of people as we praise God. Tumeona watu wakipona as we praise his name. I am telling you today, praise him. Tumeona watu tumeingia kwa sifa, tunasifu Mungu, na tukimaliza kusifu, mtu ananiambia, "Pastor, wakati tulikuwa tunasifu sijui maumivu niliyokuwa nayo ilienda saa ngapi." I want to tell you, my listener, praise will deliver you as you praise him. Wakati Paulo na Sila walifungwa gerezani, leo sisi hatujafungwa gereza ya chuma, lakini huenda umefungwa gereza ya magonjwa. Leo haujafungwa gereza iliyo na vyuma na milango mizito, umefungwa katika gereza ya kukosa amani, katika gereza ya huzuni, katika gereza ya kufinyiliwa. I am telling you, the same praise that delivered Paul and Silas from the Philippian jail is the same praise that can deliver you from the pain of your sickness, from the sickness and diseases that you are going through. May you praise him this morning. I am believing God as we praise Him this day, sicknesses are being healed in Jesus' name. As you praise Him today, chains are breaking in Jesus' name. As you praise Him this morning, yokes are being broken in Jesus' name. Praise Him in the sanctuary. Praise Him with the tambourine. Praise Him with everything that you can do. It is in praising Him that the chains are broken in Jesus' name. And lastly, because of time, praise is a weapon of warfare. Second Chronicles chapter number 20. Maandiko inasema maadui wa Israeli wamevamia watu. Jehoshaphat anauliza, tutafanya namna gani? God tells the king Jehoshaphat, you don't have to fight this battle. Hallelujah. You don't have to fight this battle, King Jehoshaphat. Kile ambacho utafanya, weka sifa pale mbele. Praise God. Enda pale mbele, weka the tribe of Judah. Judah means praise. Weka watu wa Judah pale, waanze kumsifu Mungu. The Bible says, as they were praising God, saying that his mercies endure forever, maadui walianza kujimaliza wao kwa wao. I am saying to you today, praise is a weapon of war. Kuna watu ambao unapomsifu Mungu leo, maadui zako Mungu atawashughulikia in the mighty name of Jesus Christ. As you jump to the Lord, as you praise God, as you exalt him, God is taking care of your adversaries. God is taking care of your enemies and your foes in the mighty name of Jesus Christ. I pray, arise and praise the Lord. May the benefits of praise that we are sharing today and them that we shall share coming Sunday, let the benefits of praise follow you. Let your enemies be scattered as you praise God today. Let sicknesses be healed as you praise God today. Let the bondages be broken as you praise God today. There is power in praise. There is power when we offer the sacrifice of praise. Every sacrifice attracts the presence of God. As the smoke of sacrifice goes up, the glory of God comes down. Listen again. As the smoke of sacrifice goes up, the glory of God comes down. I pray that today in Jesus' name, as you offer a sacrifice of praise, wacha moshi wa sifa zako ukipanda juu, ukutane na utukufu wa Mungu ukishuka juu ya maisha yako in the name of Jesus. I pray to you and I pray to the living God that as you praise God today, be delivered, be healed, be set free in the mighty name of the Lord. You have a reason to praise God no matter what you are going through, no matter what is happening in your life. Arise and praise the Lord. And I want to pray with you, my listener. Pengine uko pale na kuna mambo imekufinyilia, unauliza, "Bishop, what reason do I have to praise God? Angalia Bishop, mimi kazi yangu haijakuwa vizuri wiki mzima, lazima nifungue leo." I'm telling you, you can close that shop, you can close that business, run to church, praise God, na utakaporudi Mungu atakufungulia milango. Wale watu wangenunua bado watakungojea, kwa sababu you attract the glory of God.
Unaweza kufanya kazi na nguvu zako mwenyewe, but when the glory of God is there, it is God who calls people. The Bible says, Mungu akipiga mbinja, when God whistles, the Bible says when he whistles, nations will gather. I pray that you shall have him in your business. When he whistles from your shop, people come from the south, the north, the east and the west to buy from your shop. When he whistles at your working place, promotion must come, favor must follow you. We shall share much about this next week. Our praise attracts favor. But I want you to know that as you praise God, your enemies are scattered. That sickness is going right now in the mighty name of the Lord. Lift up your hands wherever you are. I want to pray with you as you say thank you and praise God. As I pray this prayer, kuna mtu ambaye hakuwaenda kanisani leo. Kuna mtu ambaye maumivu iko kwa mwili saa hii. But as I pray to God right now, you are being healed and you are going to testify this morning in church in the mighty name of the Lord. Father, in the name of Jesus, I praise your name because you are able to do exceedingly abundantly far above more than we could ever ask or imagine. Asubuhi ya leo Bwana, nimezungumza juu ya dhabihu ya sifa. Wakati wote dhabihu inapotolewa mbele zako Bwana, you do something, you do something new. Ndio maana asubuhi ya leo, as I praise you from this studio, dear Lord, as I praise you from this Central FM station, oh God, let there be healing, let there be deliverance. Kuna mtu aliamka asubuhi ya leo akiwa na maumivu, hata hakusikia kama anaweza fika kanisani. I say arise and praise the Lord in the mighty name of the Lord. Nakemea hiyo huzuni, vazi la huzuni liondoke na kuvisha vazi la sifa katika jina la Yesu Kristo. Vazi la aibu liondoke na kuvisha vazi la heshima in the mighty name of the Lord. Arise and praise the Lord in the name of Jesus. You are healed, you are delivered, you are set free. Arise and praise the Lord. Wewe uko pale haujaokoka, sifa zako haziwezi kubalika mbele za Bwana, maana dhabihu hutolewa kutoka kwa watu ambao wamemkubali Kristo. Sema nami, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nisamehe dhambi zangu, uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia siku ya leo, namkataa shetani, namkubali Yesu katika maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo nimeokoka na kuamini. Shalom. Arise and praise the Lord. Let everything that has breath praise the Lord. Amen and amen.